Ya leo Tanganyika Law Society tumepata bahati ya kukutana na kikosi kinachoratibu mapendekezo na jinsi ya kutoka na changamoto za siasa ambacho ni kikosi kazi kilichoteuliwa na Mheshimiwa Rais, na sisi kama Tanganyika Law Society tumepata wasaa wa kutoa mapendekezo yetu, na kimsingi mapendekezo yetu yamejikita kwenye maeneo 17, lakini kwa leo kwa sababu ya muda tumeweza kutoa mapendekezo maeneo 7. Eneo la kwanza tulikuwa tunazungumzia ishu ya katiba mpya, na kama Tanganyika Law Society, msimamo wa Tanganyika Law Society kwa unasema kwamba katiba ni swala la maridhiano, na tumetoa mapendekezo yetu kwamba mchakato uendelee kufanyika ili tu revive au tuhuishe mchakato ambao tayari ulikuwa umeshaanza, na mwisho wa siku nchi kama nchi iweze kupata katiba mpya. Swala la pili tulikuwa tunazungumzia masuala ya uhusishwaji wa makundi maalum kwenye shughuli za kisiasa. Na hapa tukiongelea masuala ya wanawake, watoto, wanawake, vijana na watu wenye wanaoishi na ulemavu. Kwa hiyo kuna mapendekezo ambayo tumependekeza in details, tutawapatia andiko letu ambalo mnaweza mkali circulate. Eneo la tatu ambalo tulikuwa tunalizungumza ilikuwa ni swala la ruzuku ambazo wanapewa vyama vya siasa kuendesha shughuli zao. Kumekuwa kuna malalamiko kutoka kwenye vyama vya siasa kwamba ruzuku zinazopewa zipewe kwa uwiano sawa. Kwa hiyo kuna mapendekezo ambayo tumependekeza jinsi gani ambavyo na shughuli za kisiasa kwenye eneo la ruzuku zinaweza likakokotolewa na kila chama cha siasa kiweza kupata ruzuku za kutosheleza kuweza kufanya shughuli zao za kisiasa. Eneo lingine ambalo tulilizungumza lilikuwa linahusiana na sheria za masuala ya usimamizi wa mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Kumekuwa na changamoto nyingi, lakini kubwa ambalo limekuwa ni lalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa siasa ilikuwa ni swala la kibali kinachotolewa na polisi kwa ajili ya kufanya mikutano ya kisiasa. Sasa pendekezo yetu ni kwamba, na sheria ndivyo ilivyo. Sheria inasema hakuna ulazima wa kutoa kibali, lakini kinachotakiwa ni chama husika kiweze kutoa notification, na notification ni taarifa kwa eneo au mkuu wa kituo cha polisi wa eneo ambalo mnaenda kufanyia huo mkutano. Sasa mapendekezo yetu ni kwamba polisi isiwe kikwazo cha kuzuia mikutano hii ya hadhara. Kwa hiyo tumependekeza utaratibu maalum ambao utachukuliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinafanya mikutano yao kwa uhuru. Na kitu ambacho sisi tumependekeza, tumesema kwamba hiyo stop order kwanza inatakiwa hiyo ni order ambayo inatoka mahakamani, kwa ni mahakama ya wilaya eneo husika ambalo mkutano ambao unatakiwa kufanyika. Lakini tumeenda mbali zaidi kusema kwamba hata stop order itakapotoka na ikaonekana kwamba chama husika hakiwezi kufanya kazi kwa kufanya huo mkutano kwenye eneo hilo kwa siku hiyo kwa sababu ambazo zitakuwa zimeainishwa, basi wapewe nafasi ya kufanya mkutano huo siku nyingine, na isiwe mbali ya ile siku ambayo walikuwa wametaka wao kufanya huo mkutano, ili tuwape nafasi wenzetu wa polisi kwamba kama kulikuwa kuna sababu hizo za kiusalama waweze kuimarisha eneo lile na waweze kuruhusu chama hicho kuweza kufanya mkutano wao. Tume huru tunasema kwamba kumekuwa na malalamiko kwamba tume tulionayo ni haiko huru. Kwa hiyo kuna mapendekezo ambayo tumetoa kuhakikisha kwamba tume inaundiwa sheria yenyewe ya tume ya uchaguzi ambayo sasa itaweza kuipa mamlaka kamili tume kuweza kufanya shughuli zao kwa uhuru bila kuingiliwa na mtu yeyote. Na haya mapendekezo ni moja ya mapendekezo ambayo tume yenyewe wakati inatoa ripoti yake ya masuala ya uchaguzi ulioisha wa 2020 ulipendekeza kwamba tume iundiwe sheria ili iweze kufanya majukumu yake kwa uhuru na bila kuingiliwa na mtu yeyote. Kwa hiyo na sisi tumepitia hapo hapo kwamba tunafikiri ni sahihi tume iweze kutungiwa sheria yake, lakini pia hata wale wanaotumika na tume kwa maana ya Mawakala wanaoenda kusimamia uchaguzi wasitokane na watumishi wa umma ili kuondoa ile biasness kutoka kwa watumishi wa umma. Kwa hiyo hayo ndio maeneo makuu ambayo sisi tumeyazungumzia na tunaamini kwamba mapendekezo ambayo tumewasilisha kwenye kikosi kazi yatachukuliwa na yakafanyiwa kazi.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.